Sawa sawa, asante.
Papa Francis Atwoli.
Washenzi sana nyinyi. Mimi wacha niwaambie kwa nini nawaambia nyinyi ni washenzi, watu wa Bungoma. Efwefwe musema Masinde Muliro yaira abandu befwe nabayira paka Bungoma, bana bayira paka Ingolongolo pande bulio pande bwa Kitale Trans Nzoia. Ma abandu banyole mikunde bwene iria. Mo mwana mukala nchina abola nanyole isala alalonda abandu befu khurula Kitale bakalushe. Khwakhaba Kitale mulirango lishailo, khwakhaba Kitale abandu ba Kitale bakhurumire nibabola sio mundu omusakhulu khu bandu bano. Nindambolera mwaka kwa 2014 omwana huyu William Samoei Ruto hatakuwa president. Nilisema hivyo, hawezi. Wangapi wananiunga mkono hatakuwa? Ni wangapi? Na hapa iko watu wetu wajumbe hawamfuati kwa ajili yeye anatupenda. Ruto hapendi sisi. Wakati walipopata serikali na Uhuru wakasema watachukua nusu nusu. Uhuru alipata nafasi ya kumchukua Wahungu, amepata nafasi ya kumchukua Wamalwa kama minister. Ruto upande yake alichukua Wakalenjin mtupu. Nani alichukua mundu Mluhya? Sasa wajumbe wenu wanaofuata Ruto, wajumbe wenu wanaofuata Ruto, mnataka muwaonyeshe wakati huu, munyamaze. Kitu iliwapeleka huko ni tumbo zao, na watu wa Kitale wanalia saa hii. Kitale Stadium ilijaa namna hii, wanasema ambieni watu wetu wa Bungoma, na ni Bungoma peke yake. Na watu wa Bungoma walikuwa wanajulikana, hawakukuwa watu wa njaa chini ya Masinde Muliro, chini ya Elijah Wasike Mwangale, chini ya Mukhisa Kituyi. Hatukukuwa na watu wa Bungoma wanaombaomba, wanaenda Sugoi. Kura ya sasa ni kura ya kukomboa Luhya na kulinda wale walienda huko. Hatuna mashamba, wakifukuzwa huko watakuja huko. Mlienda vikulacho mlibae? Hakuna. Sasa kitu nyinyi mnataka mfanye, msaidie sisi. Mimi ni mzee wenu, na usiposikia mimi, wewe ni mshenzi sana. Kwa hiyo tarehe 8, mnasikia? Tarehe 8 tarehe 9 mwezi wa 8, ni wiki mbili imebaki, less than 2 weeks. Munyamaze tu na kura. Wetangula akipita hapa nombora de wewe mwenye no mwami, wacha aende. Lakini kura yako kutoka kwa MCA, mtu wa Azimio, kuja kwa MP, mtu wa Azimio, kuja kwa senator, mtu wa Azimio. Mnasikia? Kuja kwa governor, mtu wa Azimio. Mnaona? Kuja kwa president, yuko hapa baba, mnasikia? Mnaona? No mwana wa Wangamati huyu, Wycliffe huyu, abandu benyu bamukhupe shilo neshitere. Na yeye ni mtoto mdogo anawaonyesha njia bana befu. Huyu asitengeneze serikali na tubaki nje. Mulinenda abana benyu khunyola ekasi mu KDF, mu army, mu polisi, mu serikali. Abana basoma bakalukha hango bafwalanga makoti kabasakhulu, wanavaa nguo zenu. Huyu ndiye atampa watoto wenu kazi. Msije kunisumbua Atwoli kwenda kwa shemegi yako, Atwoli kwenda kwa baba, na nyinyi hamkumpigia kura. Mnasikia? Mimi nawaambia sitarudi hapa mpaka baada ya election. Na mimi nataka kusikia mume Eseli amefanya kazi mzuri. Tena daktari anaona mbele. Mnasikia? Ndani ya bunge na nje, mnasikia? Msiwache watu wenu wale ambao wana mzee Raila Amolo Odinga. Eruwa nelilye bulano, shialo shimusinjilile. Shimulatonye erwanyi tawe. Mutonge erwanyi bana befu. Shimulakhalirekho tawe. Msije kusema, "Oh, mtoto yangu." Abandu balia netsinda, wale wengine kitu imepeleka huko ni tumbo yao. Ya, mnasikia? Na Wetangula ni mjanja sana kwa pesa. Mtu anaitwa Wetangula ni mjanja sana. Na Mudavadi akikula saa 8, saa 9 ni usingizi. Mnasikia hiyo? Muangalie kabisa ndugu zangu.
Nesio watema Musalia nomuinia mumatoi nakalukha mumatoi she inguruwe. Nasikia yeye ni kama nguruwe, ukitoa yeye kwa matope tena anarudi kwa matope. Mnasikia? Na baba, mimi nakuomba, unakuanga mtu ya huruma, usihurumie Musalia na Wetangula. Waluya wamesaa kila pahali, Waluya wako kila pahali. Mimi nataka kuwawacha nikiwaambia kitu moja, nataka mniashue. Na wale watoto wanasema ati hasala yo wasomi bunguo hasala. Baba alitaka wewe upeleke wilbaro. Baba alipoteza pesa yako, wewe unapeleka wilbaro. Wewe unataka mambo gani? Wewe ni mshanzi sana ukijita.
Haya.
Haya, wacha niwaachie hapo, na nataka kuona mikono ya baba kama mtampa kura. Watu wanaitiri. Nyasaye amulinde, Nyasaye abe nenyu.
Haya. Haya, sasa nataka kutambua